Mama alikuwa ana complain mtoto wake, mtoto wake. Okanga ana complain na jina ya Omosh. Omosh pia anamjibu, wewe haukuenda. Mungu mwenyewe ndiye anajua. Mimi masomo Omosh alikuwa anafanya mtihani sikuwa. Okanga Matungulu sijawahi kanyaga. Sasa Mungu mwenyewe ndiye anajua. Kama wataingia mbinguni na certificate ya class 8, Omosh atapatana na Okanga.
Na kuna vitu tatu huwezi danganya.
Sasa hao wote
Na vitu tatu huwezi danganya.
hao wote sasa mimi nikiproceed, Omosh alisema anasimama senator.
Mungu na wewe mwenyewe na shetani huwezi danganya. Wewe Mkisii.
Omosh, good luck. Nitakuja Siaya kupigia kampeni. Okanga pia nitaenda Kakamega nimpige kampeni.
Karibu sana.
Kimbi kimbi hapa ndiye niko.
Wewe unasimama nini?
Nitapigia kampeni. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Anataka women rep. Wewe unataka
Wewe wacha niongee, wacha niongee.
women rep gani? Wewe. Bwana tuna watu Siaya unasimama wewe. Ah, wewe. Panda sauti.
Wacha jamaa simame bana.
Wewe. Mmoja kuna kibarua hapo.
Wacha jamaa simame bana.
Huyu jamaa ni mlevi.
Shideni ni gani?
Kwani hakuna watu Siaya?
Wacha simame.
Hakuna watu, anasimama kwa nyumba yake ama
Si amesimama ndio huyo hapa.
si umesimama hapa. Simama na hapa.
Ndio huyo anasema anataka kusimama.
Sasa umesimama, si ndio?
Sasa nimemaliza hapo, au wote nitaenda huko. Juu mimi sina mara ukabila mara nini.
Funika mdomo.
Hao wote ni marafiki wangu na nitaenda huko. Na good luck. Omosh ukifaulu senator, usisahau bunge. Wewe ukisimama MCA ukifaulu, usisahau bunge. Kimbi kimbi ukifaulu, usisahau bunge. Tumepigania na one day one day mtapata reward ya kupigania wananchi. Nikimaliza, Omosh hiyo mnimalize. Omosh hata unafanya ni confuse. Mimi kitu nataka kuongea. Usione nataka tupige hesabu na hii kitu nataka kuongea.
Chairman, chairman, chairman.
Omosh, sawa sawa, uko hapo. Sawa sawa.
Oroma.
Nataka nikupige hesabu na hii kitu nasema, nataka kusema about Diana, Willy Paul na Bahati. Ni mbaya sana kwa wale ambayo wako na wazazi, kwa wale ambayo wako na familia kama sisi. Ukiingia tu kwa mtandao hivi, Willy Paul anaongea na pale, Diana anaongea na pale, Bahati analia kama the third party. Inakuwa kitu mbaya sana. Ukipata kama mtu anasema mbele ya watu ati amelala na bibi yako. Okanga, hiyo ni kitu ya maana kweli?
Very shameful.
Nataka tu kitu kweli. Ni kitu ya maana.
Very shameful.
Sio mbaya, si amekula.
Omosh, wacha tukae. Hata kama ni Omosh, usiongee kwa hii point yangu. Najua utaongea vitu mzuri.
Si ilikula.
Nyamaza tu isikia.
Sawa sawa.
Wewe nyamaza.
Sasa Big Daddy sa alinyongesha na nyako.
Okanga wewe utajibu. Nyamaza basi.
Na hata mimi nataka tuongee bwana.
Sasa ni bwana wacha. Basi Omosh wacha bado kuna time.
Kitu ya nyako na swali mdomo ya huyu jamaa.
Okango umesema alifanya nini?
Sasa nasema hivi.
Unakubali Big Daddy alinyongesha na nyako?
About hiyo ni kama hiyo ni yao. Nasema hivi.
Inakaa hivi.
Okanga, mtu kama Kedi Songa Songa.
Eh.
Ukilala na bibi ya mtu, bwana huwezi sema.
Ni makosa kuja, ni makosa hiyo, ni mbaya.
Huwezi sema ukilala na bibi ya mtu.
Hiyo ni mbaya. Surely hiyo ni mbaya.
Huwezi sema juu huyo bibi yako, hiyo bibi umelala nayo. Yani utaongea na yeye.
Polisi kama uko hapa toka mbio.
Nyamaza Okanga. Utapata kama Diana, kama alispend, mimi sijui kama alispend na Willy Paul.
Alilala na yeye kukaa.
Unaona? Kama alispend na Willy Paul, hiyo siku alimwambia Willy Paul aje, nakupea lakini usitangaze.
Bwana.
Unaona? Nakupea na roho moja lakini usifanye nini?
Wakakulana wawili.
Usitangaze. Ukitangaza utaribu ndoa yangu na tena wewe pia utaribu ndoa yako.
Eh. Si ndio?
Na hata nita disappoint wazazi wangu. Unaona?
Ni makosa kubwa.
Alafu wewe unaenda una discuss kitu kama hii, unasema ulilala na mtu. Mimi nataka kumwambia huyu jamaa, sijawahi pata Mjaluo fala kama Willy Paul.
Wachukue chembe chembe za DNA.
Ah, wewe, wewe,
Oh, ni
Kusema tu kweli,
wewe, wewe,
Mluya.
ni Mluya ama ni Mjaluo?
wewe, wewe, wewe.
Afra.
Mjaluo.
Muganda.
Mjaluo.
Huyo jamaa ni half caste ya Jaluo na Mluya.
Ni Muganda.
Willy Paul ni kabila gani?
Mu Uganda.
Muganda, Muganda Mluya
Ni half caste, ni
Mu Uganda.
bana.
half caste.
Mu Uganda.
Ni half caste ya
Mjaluo bwana.
Mluya na Mjaluo.
ni Mluya ya Jaluo.
Mama baba yake ni nani?
Sijawahi pata.
Mjaluo.
Ah, tunafuata mama baba.
Sijawahi pata. Wewe sasa nyamaza
Tunafuata baba, tufuate mama.
Baba alikuwa Muganda bana.
Mjaluo.
Mama ni
Alikuwa
Ni Mganda. Sasa nasema
Mluya. Nyinyi ni waongo.
Mjaluo, alikuwa anaitwa Paul.
Chembe.
wewe nyamaza.
Paul
Wachukue chembe chembe
Wewe
alikuwa anaunda
waende wafanye.
nyamaza.
vitanda pale namba 10.
Nyamaza Okanga. Sijawahi ona mwanaume dunia mzima fala kama Willy Paul.
Hai.
Huwezi lala na mtu, bibi ya mtu, alafu unaenda kutangaza na alikupea na roho moja. Juu sasa hii Bahati kama disaseme chukua huyo bibi uende nayo, utamchukua?
Hata mchukua.
Eh? Unataka tu kuharibu ndoa yake. Na hata leo hii nyamaza.
Bahati ako na pesa atamchukua.
Okanga nyamaza bwana.
Bahati ako na pesa
Bahati anakula
Kuna vitu zingine
atamchukua.
muthokoi kila siku.
hapa tuangalie, tuongee kama tuko serious.
Kwa hivyo Mjaluo alioleka na Makambozi.
Unaona? Nasema hivi. Mtu hata kama hana nguvu vile Musa anasema anakula mdokoi.
Hadi Bahati anakula mdogo hana nguvu. Na huyu mama alisakubali kukaa na yeye.
Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya nini?
Unaona? Yeye ndiye anajua.
Mpaka amekana yeye.
Songa songa, niko na swali bwana.
Lakini uliza swali.
Ah, Moshi bwana, niko na swali bwana.
Uliza basi.
Uliza.
Uliza swali.
Nauliza hivi. Wewe ni Diana. Mimi ni Bahati. We bwana yako ni mtu wa kulia kila saa. Unataka na yeye?
Basi nyamaza. Nataka kujibu.
Aenda panda kujibu.
Katikati ya miguu ni yako, na mwenye anataka.
Wewe umeongea kama mtu hana bibi. Na nataka kujibu kama mtu ako na familia. Unaona? Ile siku Diana alikuwa anatoka Migori, akakuja wakapatana hapa Nairobi. Mbona hakujua ati Bahati analianga hana nguvu, aenda kae na Willy Paul.
Willy Paul analianga.
Willy Paul hakuwa by that time. Hakuwa, jibu hiyo, hakuwa ama alikuwa? Alikuwa. Na sababu gani alichagua Bahati akaacha Willy Paul?
Bahati hakuwa analia hiyo siku.
Ndiye nasema hivi, unaona siri ya kitanda.
Kwenu ni wapi?
Wewe nyamaza.
Wewe
Siri, wewe nyamaza.
Waja wewe.
unaongea na mtu wa Waru ajui mapenzi ni nini.
Omosa anaongea. Nasema hivi.
Wewe.
Okanga amekujibu vizuri sana. Unaona? Watu wa Central ni pombe, Central ndio tuliona wanawake wakamandamana wanasema haki yetu juu ya kitanda.
Na Waru na cabbage.
Lakini hiki kiti Okanga.
Si hata walitoa ofa siku nyingine wakasema Waluya
Wewe.
Okanga Omosa anataka kuongea, wacha nimalize.
na namalizia point yangu, akasema Wakikuyu walisema Waluya waende huko Wajaluo.
Yaani unyoe ndevu.
Wewe.
Si ni ukweli?
Sema tusikie.
Okanga.
Wakikuyu walisema Waluya waende huko na Wajaluo.
Majamaa kuna ujinga hapa.
Si mimi naongea tu na adabu nampea.
Pamoja na Wakisii wapige korabo.
Najibu huyu. Wakikuyu walisema wanaume Nyeri hawako. Waluya, Wajaluo, Wakisii waende huko, ukizalisha 80,000.
Ah, wewe uongo.
Hiyo ni sawa, sitakataa.
Nani analipa mwingine?
Lakini Okanga, mimi nataka kumwambia hawa wasanii wa Kenya wajichunge sana.
Kwa huko wako na nalipa. Iko eh.
Ai, uongo.
Ukipata umespend na bibi ya mwenzako, kuna wengine wako na temper. Akisikia tu pap anaweza kupiga risasi.
Kajengwa.
Na nilisikia kama huyu Mkisii anaitwaje?
Barabara.
Si Mkisii. Ule Mkisii ule pia anasemanga Sharon, sijui anadanganya Kibe.
Kwani wanawake wameisha huko?
Kibe anatusi Diana, anasema Diana ni mzee. Eh? Mzee gani? Eh? Hata kama ni mzee, ule bwana yake alimchukua kama amejua yeye ni mzee. Yeye tunajua nini miaka ya bibi yake. Hata tujawahi ona bibi ya Kibe. Bi Kibe moja ndiye anadanganya watu. Yeye mtu anaitwa Sharon, mtu anaitwa sijui Mili, ni wale watu wanadanganya watu ati ni kuda nini? Hao watu wanadaburili watu. Na yeye mwenyewe bibi yake anaitwa Mili. Unaona?
Alafu pia wewe anaona wako anaitwa Mili.
Eh? Ndiye namwambia hivi. Yeye aacha kuingilia kwa ndoa ya watu. Anyamaze, achunge ndoa yake. Kibe, chunga ndoa yako. Wachana na Diana. Sababu gani? Diana tunatoka naye kaunti moja Migori.
Yako inakaa
Na ni mbaya sana nikisikia saa watu wana yeye ni malaya, yeye ni malaya. Kwani malaya na nani? Willy Paul, chunga sana bwana.
atuona
Yeye si mwanamke aweke dai kwa nywele.
ona venye kichwa nyako inakaa.
Yeye anasukanga nywele yake. Mbona sijawahi sema yeye ako na pande zote?
Ona venye kichwa nyako inakaa kumoja.
Eh? O bwana wewe kitu ya nyako na.
Angalia huko.
Almost nimalize alafu ongee. Na nasema hivi, hiyo nikimaliza nasema hivi.
Nyako.